Shaban, unasema unamaliza kurasa kufanya nini?
Mimi yani tayari nishamaliza kusifia kila mtu. Nishasifia kila mtu, sasa ni muda pia nyie mnipe sifa bana.
Itabidi umeasi ukapera basi.
Hapana, siwezi. Unajua nini? Mungu aliumba ndoa na kukuwa bachelor kwa sababu maalum. Ndoa aliumbia wale watu ambao hawawezi wakastahimili baridi. Na ubachelor aliumbia wale watu ambao hawapendi stress.
Kwa mujibu wa
Kwa mujibu wa kanuni zangu tu kusoma.
Kwa sababu tuzingatie vitabu vitakatifu Qur'an na Biblia, kulingana na usomi wangu sijaona.
Hapana, unajua nini? Kama sisi kwetu mtu yani umepewa ruhusa usioe, lakini kwa sheria kali ya kwamba kama mtu hauwezi oa basi kila siku uwe unafunga. Ufunge kila siku ili yani ikusaidie usikuwe na hisia za ngono.
Moja kwa moja tukivuka katika mada ya leo, tulikuwa tumeona kwamba siku ya Jumapili Mwana Miguna Miguna ambaye aliweza kurejeshwa Canada mwaka 2018 alikuwa mahojiano na Ayub Kabdir ambaye ni mwanahabari wa runinga Citizen, na tuliona kwamba Ayub aliweza kupelekwa, wanasema spidi ya 100 kwa 100.
Naam. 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 Alipelekwa pelepele, alipelekwa pelepele.
Vipi, unajua aliulizwa swali kwamba aliweza kumuunga rais wa sasa.
Rais.
Na akasema kwamba yeye si nabii kujua kwamba Ruto atakuwa mtu mbaya.
Haikujua mahali mtu mbaya baadaye.
Vipi, nini katika mahojiano hayo ni nini uliweza kukidondoa pale na kujua?
Mimi yani pale niliweza kugundua vitu kadhaa. Kwanza moja ni Miguna ni mtu ambaye ukitaka kubishana naye kuwa firm sana. Yaani ukuwe mtu ambaye uko tayari kumsimamisha na pia utumie data na tarehe maalum ya kwa sababu ukimwambia kitu na kwanza yeye ndio, yani ndio ni yeye. Lakini kama tu hauna takwimu kamili yani na kisha utoe mwambie ndio hii ni wewe ulisema, anaweza akakukoroga mpaka hata uone kwamba wewe haujui chochote.
Wewe ni mrongo.
Uone kama wewe ni mrongo. Na pia anaweza sema kwamba yeye kusema kwamba yeye sio Mungu, hiyo ni siasa yetu, kwa sababu wakati watu tunatoa manifesto huwa yani zimepikwa vizuri, lakini ikifika ni kwenye utendaji kazi pia huwa vitu tofauti. Kwa hivyo labda yeye aliona kwamba Ruto ni mtu ambaye anaweza fanya kazi naye, lakini kumbuka Ruto na Raila ni kitu kimoja.
Ndio.
Hasa yeye alipoona Ruto na Raila watakuwa kitu kimoja, na ni huyu Raila ambaye alimfukuza tena nchini. So unaona sasa hapo lazima
Baada ya kumwapisha kuwa rais.
sasa adui ya adui yako ni adui yako. Sasa aliona kwamba hawa watu kwa sababu wako kimoja lazima pia ni kwa enemy wako. Lakini alisema kitu kimoja hivi ya kwamba ako na imani na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga.
Ndio.
Aliona kwamba alisema kwamba huyu ni mtu tofauti ambaye amekuja na upepo mwingine mpya. Ndio, yani Maraga ni mtu tofauti, lakini sijui kama atawezana na hii mawimbi ya Kenya, kwa sababu Kenya sio kuhusu siasa. Kenya ni kuhusu ambavyo unaweza yani lazima uwe na utundu fulani ili uweze kupenya. Lakini ndio, yani Maraga ni mtu mzuri, lakini shida sisi pia wapigaji kura hatupendi watu wazuri.
Wahuni.
Yani sisi tunataka mtu mwenye ako na scandals.
Didmus Barasa, Babu Owino,
Babu Owino, akina mjomba wetu kutoka ona sasa, yani nataka mtu ambaye kidogo anakaa gaidi gaidi, umeona.
Waluke.
Sasa sijui kutenda vipi, lakini naona 2027 mambo ikiwa tofauti sana.
Kivingine. Ni kwamba huyu, unajua Miguna alisema kwamba unasemanga revolution ni mapinduzi.
Ya.
Alisema mapinduzi hayapangwi.
Hayapangwi, naam.
Mapinduzi jitokeza tu kivyake.
Kujitokeza kivyake. Mfano hii ya Gen Z haikuwa imepangwa. Wakati walianza pale reject finance bill haikupangwa. Yani ni kitu ambayo tu yani vijana waliona kwamba hapana, hatuko hapa hivi, hatuko sawa katika hili. Kwa hivyo wote wakasisimka. Lakini umeona hii ya Sabasaba ilipangwa.
Hiyo na ilipangwa.
Hatuna ushahidi, hatuna ushahidi.
Ilipangwa kusema kweli, kwa sababu vyumba vingi vilibomolewa, unapata watu baada watu waende mgomo katika kwenye barabara na taasisi za serikali, wanaenda mall.
Maduka makubwa.
Wanaenda mall, wanaenda kwenye mall. Sasa shangaa huu mgomo kwani yani tulikuwa saba saba ipi hii ambayo tunaenda paka kwenye mall bana kugomea?
Saba saba hivi na kutuma kwenye duka kuu la Nairobi County.
Kukula waona sasa. Lakini yani mapinduzi haipangwi. Yani ni kitu ambaye watu huchepuka tu na kuhisi ya kwamba hapana, imetosha na ni wakati ambao inabidi tukabadilike. Ila mimi binafsi sijafurahia na jinsi ambavyo mchakato mzima unavyochukuliwa kwa sasa. Kwa sababu watu sasa hivi wanafanya vitu kwa kujionesha na pia kwa kutaka kuvunja watu wengine. Lakini sio kwa kutaka Kenya iliyo bora. Umeona, kwa sababu tungekuwa wote tunataka Kenya iliyo bora, hatungekuwa tunavuja mali za watu, tunapiga watu wengine, tunapora, uharibifu wa mali, vitu kama hivyo.
Uharibifu, kuvunja magari ya wenyewe.
Haingekuwepo vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya kwamba watu tunafanya vitu kwa maslahi, ndio unapata vitu vinakuwa kama jinsi yalivyo.
Jinsi yalivyo. Hata sisi tutakuwa na mapinduzi tu ya kuwaletea makala mbalimbali katika mitandao yetu ya YouTube. Na shukrani sana, najua kwamba uliweza kuumia mwezi mmoja uliopita.
Naam, niliumia pia mimi walinifanyia mapinduzi iliyopangwa.
Kwa heshima yako watu kuweza kupeperusha makala katika YouTube channel zetu mbalimbali, na tumesema kwamba Maulana ni mkuu, Mwenyezi Mungu.
Aha, naam. Moya Mungu, njua mfano ya kulikuwa na mmoja ya watu akiniambia, Shaban, ingetokea labda kama ukufe, wajua ni watu ngapi ambao sasa hivi wangekuwa wamepata tabu?
Wengi sana.
Kuanzia dada zenu. Watu wengi sana yani wangelia, na hata labda hata huenda katika matanga yangu mngeshindwa nani ndo mpe pole, alafu na nani mwambie kaa kando.
Lakini shida na dini yako si kwa ubaya, lakini sisi kama si Wakristo unafa leo kesho wazikwa.
Sisi simuona hata juzi kadhi alikufa asubuhi saa 10 ashazikwa. Hamkupewa hata ruhusa ya kuleta siasa nini. Sema muda haungoji bana. Yaani ndio sisi katika dini yetu kuna vitu vitatu ambavyo havifai kucheleweshwa. Mfano mtu akikufa inafaa azikwe haraka iwezekanavyo. Na pia mtu akitaka kuoa aseme mimi nimeona binti fulani yule, mfanye haraka iwezekanavyo, hata kama hata ni papo hapo, mpeni mke aoe.
Hamna kama sisi huo mchango wa harusi.
Mchango wa harusi ni sisi kwetu harusi hizo ni mbwembwe. Kwetu ndoa. Ndoa ni msichana, kijana, wali wa binti alafu na mahari yake. Unajua binti anza sema mahari yangu ni nipatie leso 2. Na
So binti ndiye anaamua.
anaamua. Kwa hivyo sasa yani sasa wajomba wakae mbali, wagonjwa walikuwa wapi?
Si wajomba kama sisi niseme sema Shaban nimekupa dadangu.
Hapana, inafaa sasa binti mwenyewe anasema mimi mahari yangu labda hata ni simu ya Tecno Pop 5, So kisha wewe kijana yani utamwambia sasa hivi sasa sina pesa ya Tecno, niko na ya screen protector peke yake. Kwa hivyo mteka chini agreement, unamwambia by tarehe fulani fulani mwaka fulani nitakuwa nishakupea mahari yako. Kisha wanafunga ndoa na jioni yake unaenda una test mitambo.
Wasema unakuwa na umilisi halisi.
Ni hivyo, si mambo wewe mambo ati mara sijui paka tulete sijui mjomba, shangazi, ndugu, kanisa ipewe zake, mara vijana sijui wa mtaa, mara sijui alafu then mchukue miezi 3 kwanza mjuane.
Catering.
Jua hiyo vitu ambavyo dini yetu haitaki. Kujuana kwanza hapo ndo kubaya hapo. Hapo una bibi harusi mimba kabla siku yenyewe. Tutaki. Nasema wewe kama mmempenda chukua yeye. Mwende malizanie huko nyinyi wenyewe mbeleni.
Sio macho yako yalikupendeza?
Mimi.
Wanasema sema macho yalikupendeza kwenye dada, kwenye dada huyo.
Asa pale wanakuuliza wewe, je, umeridhia kumuoa msichana wetu kwa mahari mliyokubaliana? Kama umeridhia sema naam, mimi Shaban Yusuf Maneno nimeridhia.
Kwa akili zangu timamu.
Hapo hivyo tayari ishapita hivyo, wanasema haya. Kama uko na chai pikia watu chai wanywe, kama ni ugali wapikie, kama pia hauna wasubirie baadaye. Lakini pia ni
Mimi Shaban usinialike kwa sherehe kama hizo tu. Nimekupa tu onyo.
Unataka mbwembwe wewe?
Mbwe, mbuzi, marehemu mbuzi.
Wewe ujue na juzi Diamond Platnumz bana. Yake hata nakwambia hata hakuita hata rafiki yake mmoja. Sasa wewe unataka mimi nikuite? Maji tajiri kama yule. Hakuita hata Alikiba aimbe hata hapo wimbo mmoja. Alijifungia kwa nyumba yeye, ustadhi na bibi alafu na mama. Wakamaliza.
Unajua tunamjua Diamond. Diamond talaka ni mingi.
Lakini sasa nakwambia hii ni sasa hiyo sasa ndoa ya Kiislamu inafaa iwe hivyo. Sio kama Juma Jux sana ndoa iko mwezi mzima. Tumefanya leo harusi tena tunakaa wiki moja tena bado ni hiyo harusi moja tena wiki tena nashangaa kwani hii harusi haikuishi.
Inalingana na hela.
Hapa si, yani sisi dini yetu sio hela. Ni sheria ya kwamba ndoa yani kwetu yani ipo hivi. Ndoa bora ni ile ambayo yani imetumia gharama kidogo sana. Yani ndoa ambayo inaweza ikasimama kwa muda mrefu ni ile ambayo imetumia gharama kidogo sana.
Najua itaweza kuwa vibaya sana. Tumeenda kwa mada nyingine, tutaikati tu.
Tutaikati.
Kwa mada nyingine. Unajua talaka zimekuwa mingi.
Talaka zimekuwa mingi, naam.
Talaka zimekuwa mingi. Tafakari. Umekopa loni, mkopo kutoka kwenye benki.
Kwa benki, naam.
Ukafadhili harusi yako. Zaidi ya milioni karibu 20.
Hapo ndo issue sasa.
Baada ya miezi mitatu binti akwambia hata mimi sikufeel.
Sikufilia, umeona? Ama yani sasa mkishaoana hivyo sasa, so stress inakuwa ni jinsi ambavyo mtalipa hiyo loan na sio jinsi ambavyo mtaanza kujijenga nyewe wenyewe. Lakini sasa ukikuwa na the cheapest wedding, yani kwetu, yani katika Uislamu ile wedding ambayo yani hata tu yani imetumia hata 10 bob peke yake basi, ama 30 bob ya transport kwenda kwa kadhi kusema kadhi mimi nishamuoa, alafu na vitu vingine maybe chai tu hapo. Hiyo nakwambia, hiyo ndio nakwambia itasimama kwa miaka na miaka na mikaka.
Kulingana mimi ukifika muda wangu miaka 20 kuja ijayo nita compile notes. Kuna hiyo kitabu tukiwa primary ama kwa inaitwa encyclopedia.
Encyclopedia, naam.
Nita combine za Kiislamu niweke hapa, Kikristo na kitamaduni.
Kihindi, Kitamaduni pia.
Alafu ni
Uangalie gani ndio bora. Lakini no, usicompile notes. Wewe tumia tu mfumo mmoja, kwa sababu ukitumia mfumo tatu hapo ndio sasa unapata shida. Mfano juzi watu wametumia notes tofauti tofauti kutoa hukumu katika kisa ile kesi ya msichana, yani mtoto nje ya ndoa, je, anaruhusiwa kurithi? Umeona jinsi ambavyo notes zilitumiwa mingi mpaka sasa imeleta shida mpaka wa leo.
Shikilia tu hapo. Uko na YouTube channel utakuwa ukifanya maswala kama hayo.
Naam.
Maswala ya kidini. Waambie uko tayari ama utawapa jina baadaye?
Kwa sasa wataipata tu kwa Sheban Yusuf.
Shaban Yusuf.
Ila lakini hivi karibuni inshallah kuanzia tuseme kesho ima nitaipa jina Takrima, ama jina nyingine, lakini itakuwa yani inaguzia masuala tu maalum kuhusiana na masuala ya kijamii, ndoa, mahusiano, alafu na mambo ya kidini kulingana na vitabu vya Kiislamu jinsi ambavyo vitu
Hata najua utaleta, unajua Kikristo na Kiislamu kuna mwingiliano.
Ya, kuna mwingiliano yani tena mkubwa sana. Nimetua watu wanga wanafika mahali tunaanza kuwa na ni fulani hivi.
Lakini tutakuwa nitakuja upande huo pia.
Naam.
Watu pia tuweze kuwaelimisha kwa masuala.
Kuwaelimisha, naam.
Kwanza ya swala la ndoa hili, na swala la mahusiano.
Mahusiano, naam.
Shukran. Kupata makala haya ni Presenter Vendy ama kwenye brackets ni PTV. Tumerejea tena na kila Jumatatu tutakuwa tukuachilia makala, alafu labda tukipata nafasi katikati ya wiki itakuwa tukiwachilia tena makala na kujadili mambo ambayo yametendeka. Kuna video tulizofanya zinafanya vizuri kwenye YouTube pamoja na subscribers, tunasonga mbele. Na ukiona kosa kwenye makala yetu, don't report, just tuandikie ujumbe mfupi, nambari yangu pale pale ama on inbox. Unajua kuna kitu tulifanyiwa. Una comment tu unasema uhuni, usifanye uhuni, usikuwe na roho
Uhuni. Unyama.
Tunaweka disclaimer, makala haya hatuna kutoka moyo wetu, hatuna ubaya kuweza kudhulumu, hatuna hiyo roho ya paka.
Hatuna hiyo roho mbaya hiyo.
Labda anasema when we offend you, hatukutarajia.
Naam.
But tunaomba radhi kama atakuwa usitufanyie kile kitu inaitwa report.
Radhi zako, naam.
Shukran.
Shukran kabisa.